Sana kwamba pamoja na hoja zetu za msingi tulizozielekeza kwenye mamlaka husika kuhusu zoezi zima la uandikishaji, mamlaka inayosimamia uchaguzi huu haikufanya uhakiki wa aina yoyote wa orodha wa daftari la wapiga kura kwa kuzingatia changamoto tulizozieleza, na kwa hiyo uchaguzi huu utafanyika kwa kutumia orodha batili ya wapiga kura, jambo ambalo halina afya njema katika demokrasia na utulivu na amani ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, wakati tukiwa na matumaini makubwa kwamba TAMISEMI watasikiliza kilio chetu na kilio cha Watanzania juu ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, tukaingia katika hatua nyingine ya zoezi la kuchukua na kurejesha fomu za wagombea maeneo mbalimbali kabla ya zoezi la uteuzi. Katika zoezi pia hilo zilitokea changamoto nyingi sana katika maeneo mbalimbali, na tulifanya tuone umuhimu wa kukemea na kulitolea taarifa mamlaka husika kwa njia mbalimbali, lakini pia tulizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi huu pia kueleza yale ambayo yamejiri kwenye zoezi zima la kuchukua na kurejesha fomu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, jana tarehe 8 mwezi wa 11 ilikuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea vyama mbalimbali vya siasa kama ilivyoelezwa kwenye kanuni namba 18(1) kwamba uteuzi utafanyika siku 19 kabla ya siku ya uteuzi kama siku ya uchaguzi, kama ilivyokuwa katika swala la uandikishaji wa daftari la kupiga kura, kurejesha fomu. Pia umekuwa ubabaishaji mkubwa sana na hujuma za makusudi kabisa zinazoendelea kufanyika dhidi ya chama chetu cha wananchi CUF. Ndugu waandishi wa habari, wagombea wetu wengi maeneo mbalimbali ya nchi yetu wameenguliwa kwa sababu ambazo zipo nje ya kanuni zinazosimamia uchaguzi huu. Wasimamizi na wasimamizi wa uchaguzi hawakuwa wanatoa ushirikiano wowote kuanzia kwenye kuchukua fomu na kurejesha kwa viongozi wa wagombea wetu, na kushindwa kuelewa hasa ni siku ipi ya uteuzi na ni muda gani, kwani wapo baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walifanya uteuzi siku ya tarehe 2 na wengine walitoa taarifa kwamba watafanya uteuzi siku ya tarehe 5. Na hii ilileta taharuki kubwa na kusababisha wagombea na viongozi wetu kupata usumbufu mkubwa wa kutembelea ofisi za wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi wa halmashauri mbalimbali kupata ufafanuzi, ikiwepo kama kwa mfano msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya Misungwi na halmashauri ya Ubungo, wao waliandika barua kwa vyama vya siasa kwamba uteuzi utafanyika siku ya tarehe 2 mwezi wa 11, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu ambao ulikuwa umetolewa na kanuni. Ndugu waandishi wa habari, jana tarehe 8 tena mwezi wa 11, kwa nyakati tofauti wasimamizi wa uchaguzi walifanya uteuzi wa wagombea wa uchaguzi. Katika zoezi hilo wagombea wetu wengi waliofanikiwa kurejesha fomu hawakuteuliwa. Na tukumbuke kwamba pia wengi wakati wa kurudisha fomu walizuiliwa kurudisha fomu, na wakati wengine wanarudisha maeneo mbalimbali ikiwepo Liwale, Newala, walikuwa wanatishwa kurudisha fomu. Walikuwa wengine wanafuata mpaka nyumbani mwao wakiambia kwamba msirudishe fomu, wengine walipelekewa fomu mkononi, jazeni mjitoe kwa lazima. Yote hayo tuliyaeleza kwamba ni baadhi ya hujuma zinazofanyika kuhakikisha kwamba chama chetu wagombea wake hawarejeshi fomu. Na hapo wengine walirejesha fomu wakakuta kwamba ofisi zimefungwa kuanzia ile tarehe 9, tarehe 10 mpaka tarehe 11 ofisi zile zilifungwa, wasimamizi wale wakakimbia. Kwa hiyo tufanye kazi kubwa sana kuongea na mamlaka husika kuhakikisha kwamba ofisi zinafunguliwa. Na kwa baadhi ya maeneo mamlaka husika zilikuja kufungua ofisi tarehe 11, tarehe 26 jioni kabisa ndio walikuja kufungua ofisi. Kwa hiyo hizo ni juhudi ambazo zilifanyika. Ndugu waandishi wa habari, wilaya ya Mtwara vijijini ambapo tuliweka wagombea kwa karibu vijiji vyote na vitongoji vyote, wagombea wetu karibu wote wameenguliwa kwa sababu tofauti tofauti ambazo wanazieleza wasimamizi nazo ambazo zipo nje ya kanuni za usimamizi wa uchaguzi huu. Miongoni mwa sababu walizozieleza ni pamoja na kutojaza fomu vizuri, kutotumia muhuri wa katibu wakati wa kumdhamini, kutoandika nafasi anayogombea kwa usahihi, kwa mfano kuandika wenyekiti badala ya mwenyekiti, wakati fomu yenyewe ya uchaguzi imeandika wenyekiti na sio mwenyekiti. Lakini pale hapo alipoandika mwenyekiti kwamba nagombea nafasi ya uwenyekiti wa kitongoji fulani au wa kijiji fulani, ameenguliwa kwa hiyo tu kwamba ameandika uwenyekiti. Lakini ndugu waandishi wa habari, wilaya Magu asilimia 80 ya wagombea wetu wameenguliwa Kwa sababu ya za kizushi ambazo zimeandaliwa kwa makusudi na watendaji wa TAMISEMI kwa nia ovu ya kuharibu demokrasia hapa nchini. Hii inatia shaka na kukatisha tamaa kabisa katika juhudi zetu za ujenzi wa demokrasia ya kweli hapa kwenye taifa letu na ujenzi wa taifa lenye viongozi wanaotokana na maamuzi ya wananchi wenyewe. Ndugu waandishi wa habari, tuna taarifa za wilaya za Kondoa mjini ambapo wasimamizi wasaidizi katika baadhi ya mitaa kata ya Suruke hawakuweka majina ya wagombea wetu, wakisema kuwa wagombea wetu hawakurudisha fomu. Fomu zimerejeshwa, wamepokea kwenye uteuzi, wanasema kwamba hawakuona fomu zao. Yametokea hayo. Wilaya Kondoa vijijini, kwenye baadhi ya vijiji wagombea wetu hawakuteuliwa kwa madai kwamba wameandika mwaka wa kuzaliwa bila kuandika tarehe. Mtu ameandika kwamba mimi nimezaliwa mwaka 1970, kwamba hajui, pengine akumbuki tarehe ya kuzaliwa. Hilo tu la kutokujua tarehe tayari kainguliwa. Lakini kwa kweli mambo yanasikitisha. Lakini wilaya ya Bukoba vijijini wagombea wetu wote wameenguliwa kwa madai ya kutotaja jina la kijiji au kitongoji anachogombea, wakati maelekezo ya fomu hayasemi hivyo, na tayari jina la kijiji na kitongoji limeshataja kwenye vifungu vingine kwenye ndani ya fomu hiyo hiyo aliyoijaza. Wilaya ya Ubungo wagombea wetu wote wa nafasi ya uwenyekiti wameenguliwa kwa madai ya kutoandika sanduku la posta kwenye sehemu ya kuandika anwani na badala yake wameandika Dar es Salaam. Na hiyo pia wameenguliwa karibu ya wote. Wilaya Handeni wagombea wetu kwenye baadhi ya vijiji vya kata ya Kwasunga waliteuliwa, lakini baadaye fomu zao ziliondolewa pale zilizokuwa zimebandikwa na baadaye zikabandikwa nyingine ambazo na baadaye fomu zikabandikwa fomu batili ambazo sio zile za mwanzoni. Kwa hiyo hili kwanza ni kosa la jinai kwa wahusika waliofanya kitu kama hiki. Ndugu waandishi wa habari, wilaya ya Geita wagombea wetu katika vijiji vya kata za Nkome, Nsenga, Ihumilo wameenguliwa wote kwa madai kuwa wamekosea kujaza fomu na kukosea majina yao. Na maeneo mengine tumepata taarifa kwamba wameandika majina, wale wasimamizi wameharibu majina yao. Kama mtu umeandika maybe umeandika Kasul, labda kama mtu ameandika Saumu, wanaandika Sauma. Ile mu ya mwisho wanaifanya inakuwa A. Kuharibu tu kwamba sasa kwa kuwa ile A inaitwa Saumu na pale sio Saumu ni Sauma, na hii wamefanya hujuma kwenye ofisi zao, tayari wamewaingua kwa kuwa ile herufi ya mwisho badala ya kuwa U imekuwa A. Kwa hiyo nalo hilo ni tatizo. Wilaya ya Tunduru wagombea wetu katika vijiji vya kata za Kalulu, Ligunge na Mwinyu na Ndembo na Mwinyu wote wameenguliwa bila sababu yoyote, wamesema tu kwamba hawana sifa, hawajaandika chochote. Lakini wilaya ya Kinondoni wagombea wetu katika mitaa ya kata ya Mwananyamala na Ndungumbi wameenguliwa wote kwa sababu ya kutoandika anwani za posta. Wilaya ya Mtwara mjini wagombea wetu katika mitaa ya zaidi ya 24 wameenguliwa wote kwa sababu ambazo hazina wilaya ya Mtwara vijijini na kwenye pia ni matatizo. Kwa hiyo maeneo mengi hata huko Kaliua, Tabora, maeneo mengi wameenguliwa kwa sababu ambazo kiukweli hazina msingi wowote. Kuna wilaya nyingine ambapo wameenguliwa, ameandika majina matatu, lakini ile la katikati akaona kwamba ni refu alienei, akaamua kuweka initials. Kwa hiyo kuandika labda Magdalena Hamis Sakaya, akaandika Magdalena H Sakaya, nayo kaenguliwa. Hilo tu kutokuandika initial pale katikati, kaenguliwa wakati nafasi iliyoko pale aliona kabisa nikiandika jina lote haitoshi. Kwa hiyo ni sababu kama hizo ambazo zimeandikwa. Ndugu waandishi wa habari, sababu zilizotolewa zinazotolewa na wasimamizi wa uchaguzi kama vigezo vya kuwaengua wagombea wetu ni za kizushi, hazikuzingatia kanuni za uchaguzi na wala hazikuzingatia maelekezo yaliyotolewa kama ufafanuzi kwenye barua ya tarehe 14 ya Katibu Mkuu wa TAMISEMI baada ya kikao cha Baraza la Vyama vya Siasa lililofanyika Dodoma tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024. Fomu za wagombea wa CCM nyingi zina matatizo ya kikanuni, lakini hakuna mgombea hata mmoja wa CCM aliyeenguliwa. Wakati ukiangalia uwezo wa uelewa wagombea wetu ni mkubwa sana ukikompea na uelewa na uwezo wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Aidha, matendo haya hayaakisi kabisa maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, ambaye mara nyingi amesisitiza nia yake ya kujenga taifa lenye maelewano kwa kupitia 4Rs, falsafa yake ya 4Rs haiakisi kabisa. Lakini pia aidha, matendo haya pia hayaakisi, matendo haya pia ni dalili tosha kuwa wasaidizi wa rais watakuwa wanafanya matendo haya maovu Kwa nia ya kuhujumu, kwa muhujumu rais asitimize malengo yake au maelekezo ya rais mwenyewe anayoyatoa kwa watu wake walioko chini ya mifumo yake, na huku nje akiwa anahubiri lugha nyingine, kumbe ndani anatoa lugha nyingine. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena, kwa nia njema kabisa tulionayo kwa taifa letu na watu wa Tanzania wote, kwa imani tuliyoianzia kuijenga kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tunatoa tena rai kwa mamlaka zinazohusika inayosimamia uchaguzi huu izingatie na kufanya kazi haraka malalamiko na rai zetu zote tulizozitoa na tunazozitoa leo, kuanzia zoezi la uandikishaji, uchukuaji na urejeshaji wa fomu pamoja na uteuzi wa wagombea. Na tunamtaka Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kutoa maagizo kwa wasimamizi wa wasimamizi wasaidizi kuwarejesha wagombea wetu wote kwenye nafasi zao bila masharti yoyote, kwa kuwa vitendo vya watendaji wake vimevuruga na kukiuka kwa kiasi kikubwa kanuni za uchaguzi, na badala yake watendaji hawa wanafanya kazi kwa utashi na maelekezo zaidi bila kuzingatia kanuni za zilizowekwa. Na tumesikia kauli ya Mheshimiwa Mchengerwa jana, anasema wakati anahojiwa na wanahojiana, anasema kwamba ametoa maelekezo kwamba waliohujumiwa au ambao wamefanyia vitendo vya hujuma kwenye urejeshaji wa fomu kwamba waandike malalamiko. Hiyo haitoshi kama waziri mwenye dhamana, haitoshi kutuambia kwamba waandike tu malalamiko, kwa sababu bahati mbaya malalamiko yakiandikwa yapelekwa kwa wale wale ambao wamewatengua, wale wale ambao kuwateua ndio malalamiko yapelekwe pale, alafu wale wale ambao wakiacha kuwateua tena kwa mara ya pili ndio tupeleke rufaa zetu kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa kamati ya rufaa ya uchaguzi. Sasa swali tunalojiuliza sisi kama chama cha wananchi CUF, hii ni system nzima. Siamini kwamba haya yanayofanywa na wasimamizi wasaidizi kama sio maelekezo ya juu, tunakuwa wagumu kuelewa. Nina imani kabisa kwamba yanayofanywa kuanzia uandikishwaji, urejeshaji na utoaji wa fomu, urejeshaji wa fomu kwa ajili ya kuteuliwa yanafahamika. Msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, kwa maana mkurugenzi anajua, kamati zile zinajua, makatibu watendaji wa kata wanajua, wote wanajua. Ndio maana kama sio kwa nini tujue sisi tujue kujua waache kujua. Kwa hiyo kwamba waandike malalamiko haitoshi, atoe statement inayoeleweka kwa Watanzania, atoe statement kwa wale watu walioko chini yake, atoe maelekezo yenye kurudisha matumaini na kwamba watu wetu wote warejeshwe kwenye uchaguzi bila masharti yoyote, kwa sababu bila hivyo kiukweli inatupa dhamira kwamba uchaguzi ujao unaweza kuwa mbaya kabisa kuliko ni chaguzi ambazo wasimamizi wa usaidizi katika maeneo mbalimbali ya nchi hii zimefungwa, hawapo. Watu wanaenda kupeleka malalamiko yao, hawapo ofisini, wamekimbia ofisi zao, na wasimamizi wamekimbia ofisi zao na hawapokei simu kwa za wagombea wetu. Ndugu waandishi wa habari, siku chache zilizobaki kabla ya uchaguzi zinatosha kabisa kuondoa kasoro hizi na kuruhusu Watanzania, vyama vya siasa, wagombea na washiriki wengine wa uchaguzi kwa imani na utulivu, na kuwapa tena fursa Watanzania kuchagua viongozi wanaotaka, na kuwapa imani Watanzania kwamba uchaguzi mkuu ujao utakuwa na mazingira mazuri ya kuongeza ushiriki wa Tanzania katika uchaguzi zetu, kwani ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Na chama chetu kina matumaini makubwa kwamba masuala haya yatashughulikiwa kwa wakati bila kutumia nguvu kubwa au vitisho katika kushughulikia matamko haya. Pia tunawaomba viongozi wetu, wagombea wetu kuandika barua kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, aandike barua kwa ajili ya kulalamika, barua za malalamiko, tukiwa na imani kabisa kwamba tamko letu la hapo mwanzoni, rai ambayo tumetoa itazingatiwa, kwamba warudishwe bila kuwepo kwa masharti ya aina yoyote. Tunaomba Watanzania, wanachama wetu kwa ujumla nchi nzima, waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa na watulivu, tukisubiri mamlaka husika ziweze kuchukua hatua ambazo ni stahiki.
KM Online TV.